Wadau na wakulima wametakiwa kuhakikisha mazao wanayoingiza kutoka nchini yanapitia kwenye vyombo husika vilivyopo mipakani ili yapimwe, kwani isipofanyika hivyo ni hatari kwa kuingiza magonjwa ambayo hayapo nchini. Hayo yamesemwa na Bi Salome Munisi, mtaalamu mwandamizi wa magonjwa ya ngano na shayiri, wakati wa kuhitimisha ziara ya siku 8 kwenye wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro.
Lazima ikaguliwe, ipitie vituo mbalimbali na ikaguliwe ubora wake. Je, imebeba haswa magonjwa? Imebeba magonjwa ambayo ni mageni kwa Tanzania? Kwa mfano huu ugonjwa wa blast ambao uko Zambia ni rahisi sana kuingia Tanzania. Hata ndilo kusudi kubwa pia watu tukaanzia kuangalia magonjwa hayo, mwenendo wa magonjwa ya ngano hapa Tanzania, ni kwa sababu pia kubwa, msukumo mkubwa umetokea kwa sababu ya huu ugonjwa kutokea, huo ugonjwa wa blast kutokea Zambia. Kwa hiyo kitu muhimu sana ambacho watafiti tunaomba kutilia mzito, tunapenda kutilia uzito sana na kuwasisitiza wakulima na wadau mbalimbali, mtu asiingize mbegu yoyote kutoka nchi yoyote bila kupitia vyombo husika.
Kwa upande wake, afisa kilimo wa halmashauri ya Siha Regan Zabron anaelezea kuhusu magonjwa yanayosumbua.
Kwa ujumla magonjwa ambayo yanatusumbua sana huku kwetu kwa ukanda huu wa West Kilimanjaro ambao ndio kuna mashamba makubwa ya ngano, kuna ugonjwa wa kutu. Kutu huwa inatusumbua sana kwenye zao la ngano, na imetusumbua sana kiasi kwamba kuna kutu ambayo tena kutu ambayo inatushambulia sana ni kutu ya majani na kutu ya mabua.
Kwa upande wao watafiti, Dr. Sridhar Bhavan, mtafiti mbobezi mzalishaji wa mbegu za ngano ukanda wa Afrika CIMMYT Nairobi, anasema.
The current productivity is at about 1 to 1.5 tons per hectare, and we are looking at increasing the productivity to about 3 to 3.5 tons per hectare. So this increase in production will actually reduce the import demand on wheat, which is currently 90% of wheat is.
Naye Dr. Hudson David, mtafiti mtaalamu mbobezi wa magonjwa ya ngano duniani kutoka CIMMYT Mexico, na hapa anaelezea mipango mipya ya kupambana na magonjwa vamizi.
Here in Tanzania and other countries, we'll bring in new rapid diagnostic techniques that will increase the capacity of TARI in Tanzania. And we'll also be looking to bring in forecasting and early warning systems that can benefit the farmers to help them control the diseases in a better way.
Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward.